Naitwa Daktari Alfred Mwakalebela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, hospitali ambayo iko mjini Iringa, mtaa wa Gangilonga. Ni hospitali ambayo inapokea wagonjwa kutoka hospitali za halmashauri za wilaya za mkoa wa Iringa pamoja na halmashauri ya pembezoni za mikoa ya Dodoma, Morogoro, Njombe na wagonjwa waliokuja hapa ni wale wagonjwa ambao wengi ni wa rufaa, yani wamefanyiwa matibabu huko walipotoka wanakuja katika hospitali yetu. Hospitali yetu tuna huduma mbalimbali za wagonjwa wanaolazwa. Wagonjwa wanaolazwa katika hospitali yetu tunawaweka katika magrupu matatu, makundi matatu. Kundi la kwanza ni wagonjwa ambao wanalazwa katika wodi za kawaida. Wodi zetu zina chumba kikubwa na ndani yake tumeweka cube ambayo inatenganisha kiukuta, ambayo inatenganisha vitanda viwili ambavyo tumeweka vitatenganisha vitanda viwili viwili, kwa kila cube moja ina vitanda viwili, lakini cube za upande wa kushoto na kulia unaweza kaona mgonjwa ambaye yuko kule. Kwa hiyo hizo ni wodi za kawaida ambazo malipo yake ni madogo na mnakuwa ni wengi. Aina nyingine ya mawodi tulionayo ni the private ward. Private ward ni wodi ambazo analala mtu mmoja, ndani kuna choo na bafu na tumeweka vyoo vya kukaa vya majumbani kabisa. Kwa hiyo ukiwa pale unakuwa na vyoo ambavyo mgonjwa anakuwa comfortable anakwenda kufanya mambo yake ya uani na vyumba vyake tumeweka kuna TV ambayo ina channel zote za Azam, lakini vile vile kuna kiti kimoja cha kisasa ambacho muuguzaji huwa anaweza akakiweka sawa akalala usingizi na vitu vingine vidogo vidogo. Hizi wodi zenyewe gharama zake ziko chini kidogo, ziko juu kidogo ukilinganisha na ile wodi za awali ambazo nimesema za jumuiya, kwa sababu pale unaweza kukaa na ndugu, unakuwa kama kwenye kachumba fulani ka hoteli ambako unapata unalala unaumwa huku, lakini una ndugu yako karibu hapo, na kwenda uani unaenda hapo hapo ndani. Kwa hiyo gharama zake ni kubwa kidogo ukilinganisha na wodi ya kawaida. Wodi ya tatu ni wodi za tunaita wodi maalum au VIP, very important people.